ولقد فاز المتقون. يقول الحق المولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira mpenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko au tumeingiliwa katika miezi mitakatifu ambayo kwamba ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nao ni mwezi wa Rajab. Na katika mwezi wa Rajab ni mwezi ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alinasibisha mwezi kama huu kuwa ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Rajab shahrullah wa Sha'ban shahri wa Ramadan shahru ummati. Akasema kuwa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala na Shaaban ni mwezi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama Ramadhan ni mwezi wetu sisi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa miezi haya mitakatifu ni miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upimaji wake wa maasi au wa mazuri yale ambayo kwamba mwanadamu anayoyafanya yanakuwa tofauti kulinganisha na miezi mingine yoyote. Ndio pale wakati utaenda kukuta kuna hadithi kadha wa kadha ambazo kwamba zimeenda kutoa ofa katika miezi kama haya. Kuna mfano wa hadithi ya Bwana Mtume anasema, yoyote ambaye kwamba atakaenda kufunga moja tu siku ya Rajab, huyo ameenda kuepushwa na ile harufu ya moto. Na utaenda tena vile vile kuona ni Bwana Mtume amesema katika mwezi wa Rajab na Shaaban mwanadamu anastahili awe ako katika mazoezi ya kujiandaa ili atakapokuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan awe tayari anavuta yale mavuno ambayo kwamba yeye ameyajenga. Kwa msingi huu, hotuba yangu ya leo nikaiita Shahru Rajab wa tazkiyatun nafs, mwezi wa Rajab na vipi jinsi gani ya malezi ya huyu mwanadamu ya nafsi yake, kwa sababu Rajab ikiwa ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima mafungamano yetu yawe tayari na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambalo kwamba lile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyokutukataza nalo na kuyakumbatia yale yote ambayo kwamba ametuamrisha nayo. Na hii ndiyo ufupi wa takwa, kwa sababu Imam Ali karramallahu wajhahu anasema uchamungu ni kuwa alla yaraka Allahu haithu nahak, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala sikuone sehemu aliyokukataza, wa alla yafqidaka Allahu haithu amarak, na asikukose sehemu aliyokuamrisha. Hii tayari ni uchamungu. Kwa hivyo katika mwezi mtukufu wa Rajab, kwa sababu ukiingia katika mwezi wa Shaaban na ukitarajia kuingia katika mwezi wa Ramadhan, lengo lake kubwa ya kuweka mwezi mtukufu wa Ramadhan ni watu wawe wacha Mungu. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo takwa ni kama mti ambao kwamba mti ule unastahili uoteshe katika sehemu yenye rutuba, ardhi ambayo kwamba ni yenye mvuto, na ardhi ile yatizama au yatafutwa katika mwezi mtukufu wa Rajab. Ukaenda kukuta Mwanadamu amekosa mwelekeo katika matendo yake ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, huyu ana possibility kubwa ya kuingia katika hasara katika miezi miwili mitakatifu inayokuja ambayo ni Shaaban na Ramadhan. Lakini katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, ikawa wewe kazi yako katika tazkiyatun nafsi, kwenda kuitakasa nafsi au kwenda kuangalia ardhi ambayo kwamba ni yenye rutuba, ambayo kwamba ukimega katika ile tembe ya mbegu utakayoweka itakuwa rahisi kuamka, ni katika mwezi wa Rajab. Sasa mwezi huu, ndugu zangu Waislamu, huwa ni lazima sisi tuwe tayari kuwa katika yale mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili tupate kufaulu katika miezi mitakatifu inayokuja. Ndio utaona ikiwa unaandaa safari, safari ile ikiwa uko na hamu nayo katika masiku ambayo kwamba yatakayotangulia kabla ya kufikia safari ile, itakuwa ni mwenye kujiandaa. Ikiwa bagi lako zipu yake ina shida, unapeleka kwa fundi au kununua jipya. Ikiwa nguo zako ni chafu, zinatafuta mbinu kufuliwa ili ziwe katika hali ambayo kwamba ile siku ya kuondoka umejikuta nazo. Na vile vile hata tiketi ambayo kwamba wataka kusafiri nayo huwa ni lazima kuiulizie kabla ile safari. Hayo yote ni maandalizi, na kitu kikoseka maandalizi ndio mwelekeo au mapi ya kupelekea malengo ya kitu chako unakikosa. Sasa leo watu wengi katika fikra zao wanasema kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan utakapotujia sisi inatufunga mambo mengi ambayo kwamba ni tofauti katika miezi mingine yoyote. Ikiwa ni kuiba, basi ni wakati huu sasa umalize katika kuiba kwako. Ikiwa ni kusengenya, ni wakati huu. Ikiwa ni kusema uongo, ni wakati huu. Ikiwa ni kuweka fitna, ni wakati huu. Ukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiyo fursa itakuwa imepotea. Sasa utapata watu wengi wanatekwa na nafsi zao katika mwezi mtukufu wa Rajab na Shaban kwa kufanya madhambi mingi, ili kusudi mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia, iwe wao hawana hamu ya kufanya madhambi kama yale. Hiyo ni aksi, iko ni kinyume. Wakati yastahili katika mwezi mtukufu wa Rajab na Shaaban, huyo mwanadamu awe tayari kujivua katika yale mavazi au magwanda ya maasi na kuvaa katika mavazi ambayo kwamba yataenda kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio itampatia mwelekeo wapi alipotoka na wapi anaelekea. Ni lazima sahihi ajue wapi alipo. Sasa huyu mwanadamu akiingia katika Rajab, kuna mambo ambayo kwamba anastahili ajisafishe katika nafsi yake. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, kad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye kwamba aliyejitakasa nafsi zake. Wa kad khaba man dassaha, na yule ambaye kwamba amekuwa ni mwenye kujihini nafsi yake, huyo amepata hasara. Kwa hivyo sasa kila mtu anastahili achukue brush. Ni lazima kila mwanadamu achukue msasa wa kujisafisha nafsi yake katika yale madhambi yako yote uliyoyafanya katika masiku yaliyopita, ili kukaribisha kuingia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kutubadilisha nafsi zetu ukakaa ukavuta tasbihi laila wa nahara, kwa Mwenyezi Mungu akubadilisha nafsi, haiwezekani. Ni lazima kwanza uchukue hatua ya kujibadilisha mwenyewe. Utakapokuwa unajibadilisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakuwa ni mwenye kujibadilisha. Kwa hivyo hatua ya kwanza, step ya kwanza ya mwanadamu ni ajue kuwa Siwezi kubadilisha nafsi yangu ikiwa mimi ni mwongo kuingia katika ukweli. Siwezi kutoka katika maasi haya kuingia katika mazuri haya ikiwa siko tayari kujiandaa kujibadilisha katika nafsi yangu. Bwana Mtume anasema afdalul jihad, jihadi iliyo bora, man jahada nafsahu allati baina jambayhi, ni yule yeyote ambaye kwamba anapigana na nafsi yake iliyoko katika moyoni mwake. Hiyo ndio jihadi kubwa. Ndio pale utaona maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati walipokuwa wanaenda katika mapambano, ilikuwa haruhusiki yoyote kuingia katika mapambano yale ikiwa yeye hana mujahadatu nafsi, hakuwa nafsi yake ambayo kwamba imejikweta na yale maovu na mabaya ambayo kwamba yanadhuru nafsi ile. Walikuwa tayari wanasafishwa, walikuwa tayari wanabadilishwa nafsi zao katika yale madhambi, maana dhatu dunia, katika mambo ambayo kwamba dunia inapenda wanasafishwa. Wakiingia katika milango au katika mapambano ya kivita, ndio wanakuwa na ithbat, wanakuwa na msimuko ambao kwamba wanaona tulipotoka ni katika madhara, wacha tuingie katika kupigana na tukifa ndio ubora kwetu. Hii ni nafsi iliyotengenezwa. Tazkiyatu nafsi afdalul amal. Ukitaka kujua amali bora zaidi ni mwanadamu kujitakasa nafsi yake, si kuswali sana wakati nafsi yako ni mbaya, si kufunga sana wakati nafsi yako imebeba hikdi na hasad za watu, si kutoa sadaka sana wakati nafsi yako bado iliyochukiza yanuka. Hapa ndio mwanadamu anastahili kugundua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami amali nyingi, bali anatizama amali iliyo bora. Katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajasema aktharu amala, ametuweka hapa katika ulimwenguni kututahiri katika ghurfatul imtihan. Tuko katika examination room hapa duniani, lakini mwanadamu katika mtihani huu ni afaulu kuwa na ahsanu amala, na amali zilizo bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si aktharu amala, si kufanya amali zilizo nyingi. Kwa hivyo yastahili ukiswali usiswali sana, ni uswali swala iliyo bora. Ukifunga haistahili ufunge sana, yastahili upate funga iliyo bora. Ukitoa sadaka haistahili utoe sadaka nyingi, ni utoe sadaka iliyo bora. Kwa hivyo iko na wajibu katika mwezi mtukufu wa Rajab bitazkiyatu nafsi, kwa mwanadamu kwenda katika yeye miongoni wa kujitahirisha nafsi yake. Rajab huwa musimu murajaatu nafsi. Rajab ni season ambayo kwamba mwanadamu ajirejee na nafsi yake, aisome hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Mwanadamu aanze kupiga calculate, ajihesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa. Wa tathhiri alqalbi min adh-dhunubi wal adrar, na ni vile vile mwanadamu ajitahirishe kwa yale maovu anayoyatenda, kwa yale maasi anayoyafanya, sirran wa dhahira. Ukiyafanya madhambi yale kisiri au kidhahiri, yafute, yatakase, yaondoke, yavue, yafanye hijra, ili upate kubarikiwa katika miezi mitukufu atakayokuja. Fi hadha shahr tujaddidu al-ahd ma'a Allah, mwanadamu anastahili aweke ahadi mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake. Watushriku kullu ma yusibuhu fi maasi wa atham, na vile vile aachane na yote ambayo kwamba yanampelekea yeye kufanya maovu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vishawishi ambazo kwamba za kupelekea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sahihi ufanye mazoezi nayo katika kuepuka, kwa sababu itakapofika mwezi mtukufu wa Shaaban au itakapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama hujatoka katika magonjwa haya utapata uzito kukubaliwa saumu yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vile vile, min ahami ma yujibu tazkiya alghiba, mwanadamu katika miongoni mwa mambo muhimu ambayo kwamba ya kuachana nayo ni ghiba na kusengenya, na vile vile walkidhb, na kufanya maasi ambayo kwamba ya kuongea uongo sana. Ndio utapata katika ayatul munafiq zilizotajwa ni idha haddatha kadhaba, wakati kuwa yeye kila anavyohadithia yake ni uongo, mpaka huyu mtu amejulikana kwa ni kadhab, huyu jamaa ni mwongo, tuepuke. Wa dhulm, na vile vile kudhulumu watu. Inawezekana kudhulumu watu katika dhahiria, kiuwazi, lakini uko katika kazi fulani unafanya khiana ya kudhulumu wale wanyonge ambao kwamba hawajiwezi au hawajitambui au hawajijui, au katika mitandao ukaingia katika grupu ambalo kwamba wengi wao ni majuhal, hawajielewi, si wasomi, lakini kwa vile wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia neema ya usomaji kwako, unaanza kudhulumu kupitia indirect way. Hii ni lazima sisi kama Waislamu tujivue katika dhulma ambazo kwamba tuko nazo. Wa idha'atul awqat, na kupoteza muda katika ugonjwa mkubwa wa mwanadamu ambao kwamba vijana na wazee wanaofanya katika ulimwengu huu ni dhambi ambalo kwamba halitii maanani la kupoteza muda. Ndio utapata vijana mpaka wanasema wacha niende maskani kupoteza muda. Yaani anakiri kuwa mimi naenda maskani kupoteza muda. Yaani imekuwa ni ugonjwa umeingia katika nafsi zetu bila kujijua huu ni ugonjwa. Hapa itakuwa shida kupatiliza dawa, kwa sababu ukaenda kwa daktari na ukajipeleka kwa ni mgonjwa bila kuelezea ugonjwa wako umekuanza lini, ugonjwa wako una sifa gani, utampatia shida daktari kuanza kupima vipimo aina tofauti. Lakini ukaenda pale ukamwambia mimi nakohoa, mimi nikilala ubavu huu nasikia hivi, unampatia njia ya kugundua urahisi ugonjwa ulionao. Ndio Mtume Muhammad anasema man arifa nafsahu faqad arifa rabbahu, yule ambaye kwamba ameigundua nafsi yake, ameijua nafsi yake ina matatizo gani, ina mazuri gani, ndio amemjua Mola wake. Kwa hivyo usipotambua nafsi yako inakuwa ugumu wa kumgundua Allah subhanahu wa ta'ala. Wasumu al-isti'mal wasail tawasul, na kuna ugonjwa wa kutumia mitandao kwa njia mbaya. Simu tulizomiliki, laptop tulizonazo, TV ambazo kwamba digital tulizonazo katika majumba, ni njia gani ambayo kwamba itakuwa kutumia kwake ni ibada? Kwa sababu ibada, ndugu zanguni, si kuswali na kufunga. Wanasema al-ibadatu ismu jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni kila kitu ambacho kwamba anakiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil aqwal, ikiwa vitu hivyo ni katika maneno wal a'mal au kwa vitendo. Yamaanisha mwanadamu kulala katika kitanda chake cha halali, hiyo ni nini? Ni ibada. Mwanadamu kula chakula chake cha halali, hiyo ni nini? Ni ibada. Kwa hivyo hata matumizi ya mitandao yetu, ikiwa tutatumia kulingana na maridhiano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni ibada. Sasa ndio utaona maswahaba na ahli baiti zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna maisha yao yote yalikuwa ni ibada. Wakiamka ni ibada, wakitembea ni ibada, katika kazi zao ni ibada, katika kuamiliana na watu ni ibada, kuongea kwao ni ibada, kulala kwao pia ni ibada. Hapa ndio waliona katika mwanadamu atakapoondoka katika ulimwengu wake, huko amejiandaa Kwa msukumo wake wote wa maisha ambayo kwamba ako nayo ilikuwa akiishi katika ibada. Kwa hivyo kufa inakuwa ni kama tariq, ni kama jisru, ni kama bridge ya kuvuka huyu mwanadamu kutoka katika sehemu kuingia katika sehemu nyingine. Lakini leo sisi katika kila kifo chetu tunakiita ni kifo cha ghafla, wakati hakuna kifo cha ghafla. Hii ni kitaban mawquta muajjala, ni kitu ambacho kwamba kiko thabiti, yani kishaandaliwa. Vipi kiwe ni ghafla? Kupata kazi ni ghafla, umepigiwa simu wewe wakati huna matarajio ya kupata kazi ile baada ya kuapply ya miaka mingapi? Miwili. Kuingiliwa na mgeni bila matarajio ni ghafla. Lakini kifo cha mwanadamu si ghafla, ni kitu kimetengwa, na kila mwanadamu ana elimu zaidi ya kujua kullu nafsin dha'iqatul maut. Hiyo ni kullu, yani ni qadhiyatun kulliya, ni kadhia kila mwanadamu ataonja mauti, kila mwanadamu atauonja uchungu wa mauti. Sasa ikiwa ni lazima mwanadamu kuonja, vipi ingelikuwa si lazima kwetu? Basi angalibaki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizame Bwana Mtume namna maisha yake yalivyoanza, kuanzia shabab alipokuwa Bwana, kuanzia alipokuwa Makaa alipopewa utume wake, kuanzia alipokuwa katika marhala ya sheikhuha ya uzeeni mwake miaka 60 50, alipoanza kuishi na wale makafiri, alipokuwa akiishi na wanafi, alipokuwa akiishi na watu ambao kwamba wakimpiga vita. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni kama hayaoni, lakini yeye alikuwa ni mwingi wa subra. Ikhwatul iman, Rajab huwa bidayatun rihlatul islah, ni safari ambayo kwamba yastahili tuwe na maslaha, yastahili tujibadilishe kabla Shaaban wa Ramadhan, kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Shaaban na nini na Ramadhan. Faman aslaha nafsahu, yule yeyote atakaibadilisha, atakayeitengeneza, atakayokarabati nafsi yake, alan, wakati huu, sahala alayhi aljidda fi Ramadhan, atajisaidia na atakuwa na usahali mkubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kubarikiwa na kupata matunda ya mwezi ule, kwa sababu ni safari aliyojiandaa kabla ya kuingia. Shahru Rajab, al-istighfar wad-du'a sabilu thubut al-qalbi wa tazkiyat an-nafs. Mwanadamu kuweka istighfar laila wa nahar, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala ni njia ambayo kwamba ya kuthibitisha moyo wako na kutakasa nafsi yako, kuwa faragha na Allah subhanahu wa ta'ala, kulilia yale ambayo kwamba uliyoyatenda, kwa yale ambayo kwamba uliyofanya kwa kusudi na yale ambayo kwamba uliteleza, kumkaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuongelesha kwa yale ambayo kwamba umeyafanya katika mwezi wa mtukufu wa Shaaban wa Rajab, itakupatia kuingia vizuri katika mwezi mtukufu wa Shaaban na kumaliza na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwatul iman, nimesema nikianza hotuba yangu kwa huu mwezi wa Rajab ni lazima tuandae ardhi yenye rutuba, tutafute ardhi safi, takasa nafsi yako, epuka yale mabaya ambayo kwamba uliyofanya. Kun mujaddada, kuwa mpya ma Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mwezi wake. Na ikifika mwezi wa Shaaban, ile mbolea ambayo kwamba tumeiweka katika Rajab, zile mbegu tulizoingiza katika ardhi ile khalia mzuri, tutaanza kuotesha katika mwezi wa Shaaban. Tutanyunyuzia maji, tutaendelea, tutaipatia protection wasiingie wadudu, Nafsi ile isiyo na matamanio ya kurudi iliporudi. Alafu mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa ni wenye kuvuna yale mazuri ambayo kwamba tuliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, na vile vile kuingia katika mwezi wa Shaaban tukitarajia thamara, matunda yaliyo mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma tahhir qulubana wa aslih akhlaqana waj'al Rajaban bidayatan hidayatan wa islah fi hayatina. Nas'al Allah al-'auna wa tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in. Walhamdulillahi.